Umekaa sawa, wanachama wa Yanga wamejitokeza kwa wengi hapa, wote wakiwa wanasubiria paredi ifike, makombe matano yafike. Unaweza kusema nini kuhusiana na tukio hili la leo?
Hii tukio la leo ni hitimisho la msimu. Ikumbuke msimu huu ulikuwa msimu mgumu sana. Tulipambana na misukosuko mingi, lakini hatimaye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu vikwazo tumevuka. Na kama ulivyosema awali, tulianza na Toyota Cup, tukaja timu ilipofika hapa ikachukua ngao ya jamii, tukafanikiwa kuchukua kombe la Muungano. Juzi juzi tukafanikiwa kuchukua kombe la NBC. Ili kombe la NBC ilikuwa kombe moja lina ushindano mkubwa, lina upinzani mwingi na lina misukosuko kibao. Ilifikia ndio maana unaona kwamba mechi ile ilikuwa ichezwe tarehe 8 mwezi wa 3, ikafika mpaka mwezi wa 6. Vikatokea viashirio vingi vya sintofahamu. Ikafikia mahali tukatoa msimamo migumu kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Kwa sababu wakati wanaahirisha mechi tarehe 8, bodi ya ligi wakasema kwamba tumeahirisha mechi hii, kuna viashirio vya rushwa, kuna uvunjifu wa amani. Mwisho kwa kenda mbele zaidi wakasema tuunda kamati ambaye itegemea kamati ile itoe ripoti yake. Kama Yanga ina makosa, Yanga iadhibiwe. Lakini tukija kwenye swala la viashirio vya rushwa, TAKUKURU wanasema wao hawana faili hilo, wala jeshi la polisi kupitia kwa kamanda kanda maalum akasema hakuna viashirio vya uvunjifu wa amani. Na ndio maana ikafikia tukasema sisi hatutacheza mechi ya tarehe 15 ili mpaka tupate majibu. Hata kama mgonjwa yuko hospitali anafanywa uchunguzi, mwisho daktari atatoa ripoti kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na kitu kadhaa, na endapo atafariki atakutoa sababu kifo cha marehemu. Wengine wakaniuliza, nyinyi mnasema je, Simba akienda uwanjani akipewa pointi 3 na magoli 3, nyinyi mtashushwa daraja? Nilitamka kwa kauli yangu kama hilo jambo halitatokea, na mpira wa Tanzania ndio tupokuwa hapo mwanzo na mwisho, kwa sababu mwisho katika nchi tafasiri ya sheria inapatikana mahakamani. Yaani kazi ya mahakama ni kutafasiri sheria. Ilifikia hapo tuwapeleke. Wewe kwamba sisi tunaweza kufungua kesi kila mkoa, lakini bahati nzuri mkuu wa nchi akaliingilia kati na kuliweka sawa hili jambo, na hatimaye tukacheza. Na nishukuru bodi ya mpito wakaona kwao na wanaanza waanze na kitu kipya, wakaamua kutoa waamuzi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tulioshinda tumefurahi, na waliofungwa pia wamefurahi, kwa sababu tena hapa hatajui Kayoko wala Arajiga. Lakini hii bado itakuwa hiyo somo kwa marefali wa kwetu, sio hawajui. Waache kuchezesha kwa kufuata mashinikizo kutoka kwa watu au mtu kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Inavunja heshima ya mpira wa Tanzania, na marefali wote mwisho wanaonekana hawana thamani. Kumbe ni wakati mwafaka sasa na wao kuchezesha mashindano mbali mbali. Ikumbukwe hapo nyuma tulikuwa na marefali hapa wanatamba kina Kasim Malele Chona na wengineo, Hafidh Ali Taili. Sasa leo Tanzania haiwezekani kwamba tunasifiwa kwamba ligi yetu ni bora afu tuwe na waamuzi wabovu. Hili jambo halipendezi. Wajitahidi kufuata sheria za 17 za mchezo, kujenga heshima ya mpira wetu na heshima yao. Lakini la mwisho ni waombe wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kila mnapofanya sherehe, jua jirani yako ana mauzi. Wewe unaposherekea, jua jirani yako ana mauzi. Maana yake nini? Basi tusibweteke. Kwa hiyo kama ligi itakayokuja itakuwa ngumu kupita taa hii, ili kupata kufanya sherehe tena, basi tujitume. Wale wanachama walipie kadi zao za wanachama ili pato liingie kwenye klabu kuboresha maendeleo ya klabu. Uweze kuwa na wachezaji wenye viwango vizuri, lazima itumike gharama kubwa, na gharama kubwa ni pesa, si kitu kingine. Na wale wapenzi waende kwa wingi viwanjani kuunga mkono klabu yetu. Hii ndio taashiria kauli mbiu ya daima mbele nyuma mwiko. Ina maana tushikamane kwa pamoja kwa maslahi ya mpira wa Tanzania na maendeleo ya klabu yetu.
Mzee wangu, pole baba, raha ya Yanga hiyo. Unakoa unatema bwana we. Alafu mnakula supu kesho. Baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, watu wakawa wanamtaja huyu Mpanzu huyu anatakiwa aje Yanga sasa. Wewe unasemaje?
Swala la nani aje Yanga, kwa bahati nzuri klabu yetu imejipambanua. Kwanza tuna mkurugenzi wa ufundi Ambaye ni kocha ambaye alotoka Azam akaenda KMC, Yanga tukamchukua. Yule ndio anaweza kushauri benchi la ufundi kwamba mchezaji yule anafaa, kwa sababu ualimu ni taaluma, kushabikia jambo lingine. Tuwaachie wenye taaluma zao, wataangalia nani anafaa kuingia kwenye kikosi cha timu yetu. Tusiwe sisi wanachama na mashabiki nao viongozi kuwa sehemu ya wataalamu, tutaharibu.
Karibu. Lakini Mpanzu ukimwangalia kama shabiki wa Yanga, ulivyomtazama Mpanzu, wewe kama shabiki wa Yanga, ulivyomtazama sio kocha wewe wala usajili mtu Yanga, wewe ulivyomtazama kwenye mechi ya dabi.
Mimi bahati mbaya kwenye timu ya Simba sioni hata mchezaji mmoja ambaye ana quality ya kucheza Yanga. Naye sababu
Chama akatoka kule, Kude akatoka kule, Israel Mwenda akatoka kule Januari.
umesema wametoka kule baada ya kuachwa. Sawa. Hii karakana hata ukileta gari bovu litafanywa ukarabati tembea barabarani. Chama Simba lilisema kwamba yule mzee amekwisha. Sawa. Amekuja hapa kutana na wazee wenziwe. Sawa. Anachofanya kinaonekana. Nikisema hivyo ina maana sababu gani? Sababu kama sioni mchezaji.
Kwani huoni mchezaji?
Ewa. Forward anaosifiwa Simba huwezi kumkuta na goli 4 hata 5. Kwa mfano huyu Mpanzu juzi. Hivi kuna mtu anasifiwa kama Kibu Dennis na akapewa jina Kibu Dennis mkandaji. Sawa. Mpaka ligi inakwisha na magoli mangapi?
Hali mbaya. Hali mbaya.
Sasa Yanga ni beki tu baka na goli 5. Tulitegemea Mpanzu anasifiwa kwa mpaka ligi inakwisha awe na goli 8 hata 10. Lakini sidhani kama kafikisha hata goli 6. Ina maana hata kija hapa sana kuja darasani sasa. Asome ili aweze kufaulu. Ukiona Yanga ni karakana leo Mzinze anasifiwa duniani kote wanamhitaji. Lakini Mzinze katokea kwenye under 20. Kakuzwa, kawiva, ndio hali kadhalika ndio hiyo. Sasa sio ndio maana swala hili tuwaachie wataalamu wa soka. Wao ndio watakayejua. Kama wataona kuna mchezaji anaofaa pale kucheza Yanga, haina shida. Mimi shida yangu kwenda uwanjani kupata matokeo. Lakini mimi sio mtaalamu. Na niombe wanachama Yanga wasio wataalamu. Tuwaachie watu wenye taaluma zao, watutengezee timu. Yeah.
Hongera kwa msimu bora. Hongera kwa kupata msimu bora. Hongera sana.
Hilo nashukuru. Ndio maana nimesema ili msimu uwe bora, tukubali kila kitu taaluma. Tuwaachie wenye taaluma zao. Kwa sababu kwanza Yanga tuna kitu kimoja tunachofikia hivi sasa. Kwamba mwaka jana tumeharibu, hatukufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Na ndio maana hata hao jamaa zetu wakaona tayari wakavimba vichwa kwamba sisi tumecheza finali, wale watatuweza. Lakini tukaona kwamba umecheza finali sawa, lakini ligi sawa, tunajuana, wewe unatujua, sisi tunakujua. Lakini wengine walikuwa hawakujui. Kwa maana wewe unawavisha gunia tu. Ndio kama timu nyingine zilikuwa zinaonewa hapa. Kama apate goli anaambiwa Kapombe anguka pale, penalty za mchongo. Lakini inapofikia Simba na Yanga penalty za mchongo hazipo. Ndio maana sasa cha msingi tuache benchi la ufundi. Watuandalie timu ya ushindano mwakani kwenye klabu bingwa. Tushakuwa mabingwa. Hii tutetee vizuri basi tuwe na timu imara. Tukiwa na timu imara na wanachama na wapenzi tushikamane kama hivi. Na ndio maana ikitokea tukio hapa sio kula ngamia leo nakula mziki. Ehe. Utasikia siku nyingine itana lingine. Sasa haya yaendelee hivyo. Lakini kikubwa tuifikirie timu, na kuifikiria timu kila mtu achangie alichokuwa nacho mfukoni mwake. Mpenzi ende uwanjani kwa wingi, mwanachama alipie ada ya kadi yake. Hii 24,000 tukilipa wastani wanachama 100,000 utakuta Yanga haina shida tena ya kumtegemea mjomba. Ehe.
Bwana, nyinyi mnamtegemea mjomba, mnaumia kutokea wapi? Mimi niko hapa na mzee Msumi, gwiji kabisa, makao makuu ya club ya Yanga, Jangwani Kariakoo, eneo ambalo ni njano na kijani. Watu wote wamekimbizwa ambao sio Yanga hapa. Mimi ni Isika, nyuma ya kamera yuko mtu heavyweight kabisa Mwita Abu Ramadhani, Ali Mzuri, lakini pia Jackie. Tuko hapa tunasubiri paredi la makombe matano. Pole sana shabiki wa Simba.